Hapo wazazi wangu.
Penzi la Harmonize na Kajala halijawahi kuboa hata siku moja, na ni mastaa ambao wakiwa kwenye mahusiano lazima kutakuwa kuna heka heka nyingi sana kwenye mahusiano yao. Pale ambapo wanaachana, mashabiki wengi huwa wanaumia sana, lakini wanaporudiana watu wengi huwa wanafurahi kwa sababu ya yale mambo ambayo huwa wanazifanya, zile purukushani, zile heka heka za mara kwa mara ambazo wanakuwa wanazifanya, zile drama zao ambazo wanafanya kwenye mahusiano. Sasa rasmi wamerudiana tena. Hii hapa ni kama kidogo inaweza kuwa ina tofauti, kwa sababu inaonekana mashabiki wengi wanawaombea wasiachane tena kama inavyokuwa, unakuta wanarudiana baada ya muda mfupi tena wanaachana, lakini hii hapa huenda inaweza kuwa tofauti, kwa sababu huenda kila mmoja ameshajifunza kutokana na makosa ambayo huwa yanatokea na yanasababisha wao wawili kuachana. Leo wapo kwenye part kwenye yatch na jambo ambalo linaendelea huko ni vibe mwanzo mwisho, na unaona ni kwa namna gani wawili hawa wanazidi kuonyeshana mahaba ya kweli. Hizi ni video ambazo nakuja kusogezea uone kile ambacho kinaendelea kujiri, namna ambavyo wanaendelea kuonyesha upendo wao wa dhati, kwa sababu watu kuachana karibia mara tatu, mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana, sio kitu rahisi. Yaani kuna kitu ambacho kipo ndani yao hawa watu wawili ambacho kinasababisha wasiachane moja kwa moja, na kila wanapoachana kila mmoja anakuwa na mhitaji mwenzie, kwa sababu ukiangalia hata mambo ya Harmonize mara nyingi akiwa hayupo na Kajala yanakuwa yaendi sana. Vile vile pia Kajala anakuwa kama kuna vitu fulani ambavyo kati yao vinakuwa vinapungua. Sasa kila anapokuwa kwenye mahusiano kuna